Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa maeneo ya Sinza kumekucha kwa kocha Haji Ngoso. Nimekuja hapa kupiga stori mbili tatu, kuangalia maisha ya mabondia, harakati zao, mazoezi yao, umeona maana ili kuweza kujua namna gani boxing yetu jinsi inavyosonga, namna gani mabondia jinsi wanavyowajibika katika kufanya kazi zilizo bora zaidi, ili kuleta kufanya mchezo wa boxing kuwa na mwamko mzuri na kuweza kuleta maslahi mazuri kwa mabondia wetu wa hapa nyumbani Tanzania. Life Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa niko katika gym ya kocha Haji Ngoso. Nimekuja hapa kupiga stori mbili tatu na kuweza kuwaona mabondia mbalimbali namna gani wanavyowajibika katika kufanya kazi zilizo nzuri zaidi ili kutengeneza kufanya boxing yao iwe yenye maslahi na kuweza kuwalipa, kuwaweka katika mfumo mzuri zaidi kupitia fani na vipaji vyao. Kazi kazi. Kama unavyoona niko na mshikaji hapa, rafiki yangu kitambo sana, sio jana juzi, Shabani Kaoneka. Umeona man, ni bondia wa muda mrefu sana, ameshacheza na mabondia wengi na ni bondia ambaye ni mkongwe. Umeona, sio wa jana ujuzi. Ambaye yeye anacheza katika weight mbili tofauti. Anacheza light middle, anacheza super middle. Umeona man, tukisema light middle tunaenda ni 67 mpaka 71. Tukisema super middle tunaenda 75 mpaka 76. Umeona maana? Kwa maana hiyo katika uzito wa kilo 75, 76 ameshacheza na kina Cheka. Umeona? Katika uzito wa light middle 67 mpaka 71 ameshacheza na kina Hassan Mwakinyo. Umeona? Na wengine kibao vile vile. Mabondia wengi wanacheza katika hizo weight mbili tofauti. Hata Twaha Kiduku vile vile anacheza hivyo hivyo. Light middle, super middle. Mambo vipi Kaoneka?
Poa poa. Fresh.
Inakuwaje?
Poa sana.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Hebu tuambie harakati zinaendeleaje mpaka sasa?
Harakati hivyo hivyo tunapambana, tunasukuma gurudumu letu la michezo na la kimaisha kwa ujumla.
Vizuri sana. Vipi tangu umecheza mechi yako ile na kule Songea na Kalim Mandonga, vipi una mpango gani tena wa hapa kati? Kuna mechi nyingine yoyote ambayo unategemea kushtua?
Ofa ipo mechi ambayo itaenda kucheza Ruvuma, lakini kuna mechi pia itafanyika hapa hapa Dar es Salaam, japo bado hatuja saini. Ndio nafikiri kesho tunaweza tukadondoka kwenye kusaini.
Vizuri sana. Hebu tuambie kuhusiana na namna gani boxing inavyoenda. Umeona, kwa sababu kuna kipindi fulani ulistaafu, afu mara ghafla ukarudi tena kuendelea kucheza boxing. Umeona maana kuendana kipindi kile ulichokuwa umestaafu na kipindi hiki cha sasa unavyoicheza boxing baada ya kurudi tena, unaionaje mwamko wake?
Boxing sasa hivi imeamka, ipo vizuri, ipo vizuri sana. Hata pia heshima kwa sisi mabondia ipo, sio kama zamani. Sababu zamani kwa kucheza ngumi unaonekana muuni tu. Lakini sasa hivi unacheza ngumi lakini hata ukipita mitaani unaona ile faraja watu wanavyokushangilia. Kwa hiyo unakuwa unajisikia faraja sana. Sababu ni kitu ambacho mimi kwanza sijawahi kukifikiria kama kuna siku itafika kwamba Kaoneka anapita mtaani watu wanaitana ndani, njoni muone Kaoneka.
Vizuri sana. Bana, vipi kuhusiana na ulipocheza na Mandonga? Umeona? Baada ya kumaliza kucheza na Mandonga ulitoa malalamiko, ukalalamika, ukadai kwamba inakuwaje mimi nimempiga Mandonga, yeye anapata hela, mimi niliyeshinda sipati chochote. Umeona? Ilikuwaje unalalamika malalamiko kama hayo ndugu yangu?
Ile mimi sijalalamika, ile nimeongea kwa sababu ngumi ni mchezo mgumu sana. Na ngumi sisi tunacheza kwa sababu maskini. Sidhani kama mtu unakuwa na mahela yako utacheza ngumi. Kwa hiyo kama wewe unafanya vizuri alafu usaminiwi, anayesaminiwa ni yule ambaye amefanya vibaya. Simuonei wivu, ila mimi napenda mafanikio yake, ila basi wamwangalie na Kaoneka hata kwa kidogo, sio angaliwe mtu mmoja tu. Hizi ngumi leo Kaoneka yupo, kesho Kaoneka hayupo. Kuna vijana wengine wanamkia kucheza ngumi, akiona kama hivyo namkatisha tamaa, sababu haiwezekani mtu anafanya vizuri anatupwa, ambaye anafanya ukiuliza mtu anakuambia yule anajua kuongea. Sasa kwa mtu akifanya vibaya kwa sababu anajua kuongea basi ndo apewe thamani. Mtu akifanya vizuri kwa sababu hajui kuongea anatupwa. Tunapoteza vipaji.
Lakini kumbuka anayetoa riziki ni Mungu, au sio bana? Mungu ndio anayetoa riziki. Wewe unaweza ukafanya vizuri, lakini Mungu akakupa riziki yako vile vile, na yule aliyefanya vibaya naye akampa riziki yake. Umeona, unakubaliana na hilo swala?
Hiyo nakubali, hiyo nakubali.
Sasa kwa nini ukukubali riziki uliokuwa unaipata wewe na riziki aliyoipata mwenzio ambayo ilikuwa kiukweli ilikuwa ni kubwa tofauti na uliokuwa umeipata wewe? Kitu gani kilichokufanya usikubali? Unaonekana hujakubali, ulilalamika.
Unajua yule aliandaliwa. Umeona? Yule aliandaliwa na watu, wamempa support watu, umeona? Sababu mimi toka ile pambano linachezeka, toka tuposongea. Kuna picha nilikuwa naziona pale. Nikajua hapa kivyovyote hata pambano likimalizika, mimi lazima nipigwe. Kwa hiyo hapa lazima nifanye kitu. Umeona? Kwa uwezo kama Mwenyezi Mungu, nashukuru Mwenyezi Mungu ananijalia. Kwa hata tulivyorudi huku, wapo watu mimi kinachonifelisha kwamba nilikosa usimamizi. Na hadi sasa hivi hata hivi ninavyokosa ni kwa sababu sina usimamizi mzuri. Unaweza kupata usimamizi, msimamizi akaja, lakini akaja kwa tamaa. Ashatokea msimamizi mmoja akataka kunisimamia, wafungua Instagram yangu, lakini walichokuwa wanafanya nikiambia nipeni password ya Instagram, hawataki kunipa. Umeona? Mpaka siku nakuja kugundua kumbe Instagram wamejaza manguo, wanafanya biashara, mimi sifaidiki na chochote. Umeona? Kwa hiyo unakuta kwamba inaumiza. Unafanya kazi ngumu ngumu kubwa, halafu wanaotaka kufaidika watu wengine wewe. Umeona? Sasa hicho ndio kitu kinachangia mpaka mtu unakukuta unaamua unaongea kwa sababu inauma.
Vizuri sana. Eh bana, vipi sasa hivi naona bado umeingia katika swala zima la mziki, tena umeingia mzima mzima na mshikaji fulani anaitwa Badiloso. Umeona? Hebu tuambie mziki vipi, uko vipi na mziki? Fanua bana.
Mziki, mimi mziki naupenda na mziki nilishawahi kujaribu kipindi na Kailala. Umeona? Alafu nikakaa pembeni. Kwa hiyo
Unaweza ukaupenda, lakini kuna kuupenda alafu kuna kuuweza. Je, unaupenda na unauweza?
Mimi naupenda na nauweza.
Uweza. Vizuri sana. Kitu nani aliyekupa mwamko, aliyekupa msukumo kiasi cha kwamba kuweza fani ya mziki? Umeona, kwa sababu tukiwa kwenye boxing kuna watu ambao wanatuwezesha katika boxing, makocha, mashabiki, wadau, umeona maana masponsa mbalimbali. Wewe katika kazi ya muziki, nani ambaye amekupa msukumo kuweza kuuweza mziki?
Msukumo nimeupata kwa sababu kutokana na hisia zangu nilizo nazo. Umeona? Nikaamua kuziingiza kwenye muziki. Niliwafuata ndugu zangu, rafiki zangu wa karibu sana, akiwa Messen Selector na mwanangu Bdiloso na mmoja anaitwa Ben 2 ambaye ni producer naye. Niliwafuata nikakaa nao chini nikawaeleza hisia zangu kwamba hizi hisia nataka tuzihamishe kwenye muziki. Inawezekana? Wakaelekeza, wakanisikiliza, wakasema hii Kaoneka inawezekana. Unaona? Kwa hiyo tukakaa, tukapanga kitu, tukaandikwa. Na nashukuru Mwenyezi Mungu ngoma yangu inafanya vizuri.
Vizuri sana. Kwa maana hiyo sasa hivi unafanya mziki kazi kazi, sio kwamba umebipu tu. Yani sasa hivi upo serious na mziki. Vile vile boxing vile vile haupoi.
Yaani kote kote nacheza kote kote. So unajua sisi watoto kimaskini tunatafuta riziki. Kwa kote kote unapiga, yani unapiga kote kote. Huwezi jua wapi utapata hela. Kwa hiyo ndio maana
Vizuri sana. Hebu chana basi kidogo flow kidogo track yako ulikuwa umeimba hiyo watu waweze kusikia kidogo michano uliokuwa umeiandaa mistari.
Mimi ile track sitaki kuimba, nataka niimbe kipande kingine cha nyimbo nyingine mpya.
Maana chana kidogo maana hapo umezingua maana chana kidogo maana chana kidogo mashairi kidogo.
Ile sipendi mimi kuimba. Sababu ile nikichana ile uoga machozi yananitoka. Sasa mimi sitaki. Hapa nikichana hapa nashangaa machozi yakaanza kunidondoka hapa. Inakuwa sio.
Noma. Life Fitness. Mambo vipi Badiloso?
Mambo poa kabisa.
Inakuwaje?
Kinyamwezi.
Kazi kazi.
Mzuka mwingi. Mungu anasaidia.
Naona sasa hivi upo sambamba na Shaban Kaoneka kiasi kwamba kuhakikisha kwamba unampa support anafanya mziki, au sio?
Ya, niko naye pamoja kuhakikisha kwamba anafanya mziki uliokuwa mzuri.
Vizuri. Vipi unaonaje mziki mnaofanya, kweli atawezana nao kazi ya mziki huku vile vile akiendelea kupigana boxing?
Ya, kikubwa ratiba. Hata mimi hapa nafanya boxing najifunza, lakini nagawa muda. Kwa hiyo kuna muda wa mziki na kuna muda wa mazoezi. Kama kwa sababu mara nyingi mziki unaweza kufanya hata usiku, hata saa 7 saa 8 usiku. Kwa hiyo mchana, asubuhi, ni muda wote huo upo kwa ajili ya mazoezi. Yeah.
Vipi track yenu mnaonaje mlioifanya wewe na Shaban Kaoneka? Iko poa, mnaenda vizuri na mnaonaje kwamba inaleta matumaini mazuri?
Ya, imepokelewa vizuri kwa sababu tangu itoke na siku 9 lakini ina watu 32,000.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, ni kitu kikubwa, watu wamepokea vizuri, tunapata interviews nyingi, tunapata comment nzuri na watu wamependa wimbo. Kwa hiyo mimi mwenyewe namwombea Mungu my brother Shabani Kaoneka aendelee kukaza hivyo hivyo kwenye ngumi na mziki ili tufikie malengo. Yeah.
Yeah. Vipi, unaonaje kuendana na mpango gani wa kutoa tena track nyingine hivi karibuni au ndio bado mnasubiria kwanza iendelee kufanya vizuri zaidi?
Tayari tumesha rekodi, kuna nyimbo nyingi tumerekodi, kuna nyimbo tumerekodi na Nay wa Mitego tayari ipo. Mimi Shabani Kaoneka na Nay wa Mitego, kuna nyimbo nyingine amefanya na Mario. Ya, kwa hiyo ngoma zipo, lakini kwa kipindi hichi pia kwa sababu anajiandaa kujiweka sawa kwa ajili ya kusubiri kama kuna mechi yoyote itakuja. Kwa hiyo anatumia muda mwingi kufanya mazoezi, usiku tunaingia studio.
Asante sana. Hebu chana kidogo.
Yeah, you call me Bad Loso. You know what I'm saying it is, man. Yeah, bwana. Yeah, sijawahi kutoa boko mi sina mbaya. Sipendagi vitu loko, sifanyagi mbaya. Namba yangu mi ni moko zo nyingine mbaya. Nazimiwa dina toto sina nyota mbaya. Na kwenye muziki kamwe sina ladha mbaya. Sifanane na marapa wenye verse mbaya. Wanajazana tu misifa ila flow mbaya. Wakija kwangu na wafunika na waficha mbaya. We.
Eh bana, huyu ndio Bad Loso. Umeona msanii wa muziki wa hip hop akishirikiana na Shabani Kaoneka katika kuhakikisha kabisa wanafanya kazi nzuri na ndio mtu ambaye anampa support na kumpa msukumo zaidi kuona Shabani Kaoneka azidi kufanya vizuri zaidi katika kazi ya muziki, kwa sababu yeye ndio mtu ambaye amemshawishi kuingia kwenye kazi ya muziki, huku akifanya vile vile kazi yake ya boxing, mchezo wa ngumi za kulipwa. Kwa maana hiyo bado anaendelea na kazi zote mbili. Bana, hizi ni harakati zetu vijana katika kuhakikisha kabisa kwamba tunafanya kazi kupitia fani na vipaji vyetu ili kuweza kupata maslahi kupitia fani na vipaji vyetu ambayo ni nguvu na jasho la inayotokana na kazi zetu sisi wenyewe. Bana, jitihada nzuri sana hii, inahitaji moyo, inahitaji support. Hongera sana Bad Loso, au sio? Kazi kazi, Mungu akubariki na akufanyie wepesi, mfanikiwe. Bana, Shabani Kaoneka, hongera sana man. Life Fitness. Niko na kocha hapa Haji Ngoso, mshikaji wangu, rafiki yangu, na ndiye aliyempokea Shabani Kaoneka hapa kumpa training kama mlivyoona. Maona man, vipi Shabani Kaoneka yuko kwako siku hizi au?
Shabani Kaoneka naweza nikasema aliniomba kuja kufanya mazoezi kama bondia. Kwa hiyo nimemkubalia kama bondia ambaye anahitaji kufikia malengo ya boxing. Kwa hiyo nipo naye Shabani Kaoneka. Tuna train hapa na nini ili kufikia malengo ya mchezo wetu wa boxing Tanzania.
Mna test mitambo au sio?
Tuna test mitambo bwana.
Kuiweka sawa.
Yeah, kuiweka sawa.
Bana, vipi kuendana na jinsi unavyomuona anaimba sasa hivi ana rap?
Ni moja ya sanaa, umeona, zinaingiliana tu na boxing kwa sababu anaweza akawa anacheza ngumi lakini vile vile akawa anaimba, lakini sidhani kama kaingia kwenye muziki moja kwa moja, ila tu ameamua ku arrange tu watu ili mradi waone kwamba yeye ana vipaji vingi, lakini sio kwamba ameingia moja kwa moja kwenye kuimba au awe msanii, no. Shabani Kaoneka ni mpambanaji na ni mpiganaji, lakini kule amearrange watu ili watu wamjue kwamba ana vipaji vingi, ana uwezo wa kupigana vile vile, lakini ana uwezo wa kushika mic na kuimba.
Asante sana. Bana, nashukuru sana. Nimeona kazi nzuri, mabondia wako fresh, wanafanya mazoezi vizuri, au sio bana? Nitakuja tena siku nyingine kuendelea kuwatembelea. Naomba tuendelee kushirikiana, vijana waweze kufanya kazi nzuri kwa ajili ya maslahi yao, au sio bana? Kuendeleza vipaji vyao, au sio kocha? Asante sana.
Asante sana.
Bana, nikiripoti kutoka hapa katika gym ya kocha Haji Ngoso, Sinza Kumekucha, Dragon Kaizu, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.